Na majudges Mohamed Mganza, Teresia Kapinga na Rajabu Muhamila.
Ni mpambano wa raundi nne za mchezo, utatii sheria zangu. Ni mpambano wa raundi nne za mchezo, utatii sheria zangu. Natumia maneno matatu, nikisema stop utaacha, break utaachia, boxing utapambana. Utii sheria zangu na kutakia mchezo mwema. Touch ground.
Basi akasema kwamba muziki mimi naupenda, lakini kwenye familia yake pia hakuna historia yoyote ile kwamba kuna bondia. Yeye ndio mtu wa kwanza ambaye amevutiwa zaidi na ngumi na akaamua kucheza, na ratiba yake ni nzito kidogo. Anakuambia kwamba yeye kwa kiasi kikubwa analala saa chache sana. Hebu tuangalie raundi ya kwanza hiyo anasemaje. Angalia Khalid Chokoraa namna ambavyo anajaribu kurusha jabu yake, lakini akimweka mbali Chidi Benga kwenye raundi hii hapa ya kwanza. Chidi Benga na yeye anaonekana huyu ni bondia kutoka hapa hapa Songea, huyu ambaye bukta yake na rangi mchanganyiko kwa sababu ya Khalid Chokoraa ukiangalia ni nyekundu peke yake. Chidi Benga akiendelea ku ya counter, lakini vile vile Khalid amekuwa ni mzuri kwenye kwepa, nimeona
Naam. Ni mwepesi ukiangalia muda wote hasimami, anapiga huko na move, akipiga huko na move, tofauti na Chidi Benga ambaye moja kati ya mambo ambayo nimeyaona mpaka sasa hivi anaonekana kuwa ni bondia ambaye sio mwepesi sana.
hakika. Dula, ukimwangalia namna ambavyo Khalid Chokoraa akitengeneza engo zake za mguu, angalia anavyorusha hook yake, namna ambavyo anamshambulia, namna ambavyo anaendelea kuscore hapo Khalid Chokoraa, huku mashabiki wakiwa wanashangilia zaidi, yeye akiwa akiendelea kutupa punch mbalimbali.
Naam.
Nini ambacho unakichota?
Unajua Chokoraa ni bondia. Ni muda mwingi sana amekaa. Pambano la mwisho nakumbuka alicheza akiwa pale Indoor Stadium, uwanja wa Taifa, lakini bondia ambayo wa muda mwingi ni bondia mzuri. Sasa lakini hapa kidogo naona hii kazi inaweza ikaja kuwa ngumu kidogo kutokana na huyu jamaa naye ana power.
Oh, Chidi Benga anapiga combination hook pamoja na
Huyu jamaa naye ana power ya kutosha. Kwa hiyo kazi inaweza ikaja kuwa ngumu. Sema Chokoraa atakiwa acheze ndani, asitoke nje. Acheze ndani.
kinachoonekana ni pamoja na kwamba ngumi ya ile punch ya Chidi Benga ni nzito na ina nguvu.
Ina nguvu.
Naam, Chidi Benga anaonekana kuwa na punching power kubwa sana. Ukiangalia baadhi ya ngumi kama mbili tatu ambazo zimekuwa landed kwenye kichwa cha Chokoraa, alikuwa anazifeel kabisa zinatua. Kwa hiyo kwangu nadhani hii ni alert kwake, aanze sasa kuwa makini juu. Ukiangalia mikono yake muda mwingi anaificha chini, kitu ambacho pia ni hatari dhidi ya bondia ambaye ana punching power kubwa kama Chidi Benga ambayo tuliona mpaka sasa hivi.
Haya, kwenye neutral corner kuna nini hasa ambacho kimejitokeza? Okay, ni gloves hiyo ilikuwa haijakaa sawa sawa na referee Makarafu anasema hapana, hii inabidi ikaze kae sawa sawa kwenye mkono wako ili ukirusha hiyo punch basi kusiwe kuna disturbance ya namna yoyote ile.
Naam. Na moja kati ya mambo ambayo nimeyaona mpaka sasa hivi Gilbert,
Mita bendi inahitajika.
Naam.
huyu Chidi Benga anaonekana kuwa ni counter puncher mzuri sana. Ukiangalia hizo ngumi mbili tatu ambazo zilikuwa landed, zote zilikuwa ni counter punching, I mean counter punches. Kwa hiyo lazima Chokoraa haye makini akiwa anaingia kupiga hizo punches zake, awe mwepesi kwenye kutoka kwenye punching range, kwa sababu akiwa anabaki hapo itakuwa ni rahisi kwa mpinzani wake ambaye ni counter puncher mzuri kuweza kumpata kirahisi, na pengine inaweza kuwa ni hatari kwake kwa kutazama namna ambavyo Chidi Benga amekuwa na nguvu kubwa sana za mikono.
Chidi Benga ambaye anaonekana kabisa kwamba wanaruvuma wamemwagiza pengine kuonesha uwezo wake akipiga jab nzuri, lakini vile vile akiwa anaendelea kukata ring na kuto kumpa nafasi kwa kiasi kikubwa sana Khalid Chokoraa. Nini ambacho nakiona kwa upande wako Dula Abdallah Pazi?
Naona hapa Aidi anaruka ruka, ila huyu Chidi Benga huyu katuliza. Yaani katulia kabisa. Anacheza ngumi. Kwa hiyo hapa mimi ninachokiona, yani hapa unabidi Khalidi Chokoraa yawe makini sana.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Sababu jamaa anaonekana vile kamzidi nguvu.
Pambano la round
Raundi ya kwanza ikamilika, angalia hapo mambo jinsi yalivyokuwa. Khalid Chokoraa alianza vizuri, lakini vile vile angalia kitu tulikuwa nakwambia kwamba Chidi Benga ana punch nzito sana ambayo kile kifika Khalid Chokoraa anatikisika.
Naam. Na anaifeel amejitupa kwenye raundi hii ya kwanza.
Na vile ni mzuri sana kwenye kickboxer.
Na Gilbert nakumbuka aliwahi kutuambia ashafanya sparring na Dulla Mbabe.
Ni mzuri sana kwenye kickboxer. Mimi nimecheza sana kickboxer, yes.
Naam.
Na hata atuambia kwamba Kaseba alikuwa ndo ambaye akifanya naye sana,
Ni mzuri sana. Mwalimu
Alimshawishi, yes.
alimshawishi na akawa anafanya naye training kwa kiasi kikubwa.
mshawishi. Nakumbuka kuna mechi moja alishawahi kucheza pale uwanja wa Taifa katika tamasha la Matumaini, nadhani mlikumbuka.
Naam.
Ilikuwa Mashali na Madam Ugo.
Naam.
Alipambana vizuri. Kwa hiyo hata hii atapambana na imani atashinda tu.
Haya, kumbuka kwamba vile vile Chokoraa mpaka sasa hajapoteza pambano lolote lile, kwa hiyo si bondia ambaye ni mwepesi mwepesi. Chidi Benga na yeye anataka kutafuta kuandika historia na kutetea ardhi ya mashujaa hapa Songea, lakini kinachomsaidia zaidi Chokoraa ni mzuri, ana head movement nzuri sana akikwepa, lakini endapo zikifika inakuwa ni tatizo kubwa sana na akimnufaisha kwa upande wa Chidi.
Mjanja mjanja.
Chidi akiendelea kurusha jab na kumfuata jab nyingine taratibu taratibu, akiendelea kumfuata Chokoraa, watu wakishangilia hapa wakisema Benga Benga Benga. Tafsiri yake ni kwamba ni huyo Chidi Benga, lazima awe na wafuasi hapa, ni nyumbani kwao. Kiendelea kwenye raundi hii hapa ya pili ambayo kwa kiasi ni kama si kama ilivyoanza raundi ya kwanza. Aidan
Kidogo amepunguza moto.
Naam. Naam, speed kwa kiasi fulani sasa kwa Chokoraa ni kama imeanza kupungua, lakini kwa Chidi Benga unaona anazidi kugain momentum kadiri ambavyo fight inazidi kwenda mbele. Na yes, bado power yake imeendelea kuwa tatizo kidogo kwa Chokoraa, kwa sababu ukiangalia ni kama uoga umeanza kumwingia Chokoraa baada ya kupokea ngumi mbili tatu ambazo zilikuwa landed clean kabisa kwenye target, ni kama zimeanza kumtia hofu kidogo.
Khalid Chokoraa pamoja na kwamba anaamliwa na referee, lakini alikuwa anaendelea kama kukumbatia hivi. Ni nini ile Dula?
Anapumzika pale. Uko vile kuna kitu amekiona lazima akifanye ili aweze kuwa sawa.
Hapo unatafuta pumzi. Chidi Benga, oh, nini hii ambacho
Sema maana Chokoraa kascore afu kaondoka ile eneo.
na Chokoraa kama tayari ameingia na uoga, pengine na punch ambayo anakutana nazo za Chidi Benga, na Chidi Benga mwenyewe ameshagundua kwamba Chokoraa anakuwa muoga, anaendelea kumshambulia.
Sana sana sana. Sana. Sana.
Khalid Chokoraa anaendelea, yupo katika hatari, lakini kama ilivyo kawaida kwa mabondia, moja kati ya faida kubwa ni kukumbatia.
Na sijaelewa mwamuzi kwa nini haja stop fight, kwa sababu tayari glove ya Chokoraa iligusa
Nini ambacho nakiona?
Chini.
chini kwenye canvas, na kwa mujibu wa sheria glove ikigusa chini hiyo ni knockdown, lazima mwamuzi amhesabie, lakini mwamuzi ameruhusu fight iendelee.
Ni kweli, ni kweli.
Ilikuwa ni knockdown,
Na vile vile inakuwa ina madhara kwa sababu kugusa chini inaweza gloves ikagusa mchanga.
ikachukua material ambayo yakaathiri sura ya mpinzani.
Kwa hiyo akamwathiri asili ya mtu.
Glove ikigusa chini, mwamuzi stop fight, pangusa gloves, na kama ilikuwa ni knockdown uhesabie, lakini sijajua kwa nini mwamuzi ameruhusu fight iendelee.
Unatoka ustopishe. Yes.
Haya, twende. Khalid Chokoraa yupo kwenye hali ngumu pia kwenye round hii hapa ya pili ambayo imemalizika, pengine anaenda kujiuliza kwenye kona yake, na inawezekana pengine ni miongoni mwa pambano ambalo anaweza kaja kalisimulia kama likiendelea kuwa hivi.
Raundi ya pili imemalizika. Pambano la raundi 4, Super Water, Khalid Chokoraa red corner, Chidi Benga blue corner,
Lakini raundi ya pili hasa, Dula, nini ambacho umekiona
ndani ya uwanja wa Majimaji.
Kidogo kuna kitu kabadilika Chokoraa. Kabadilika kidogo naye kajaribu kurusha makonde mawili matatu, alafu vile vile slip hii amejaribu kutokea kwa ubavuni.
Grace
hii hapa?
Mwanzo alikuwa anakimbia narudi nyuma, lakini sasa hivi kidogo anatembea ubavuni.
Mwakamele pamoja na Suzana Mahenge
Kwa hiyo aendelee kupambana.
wote nje,
Ukiangalia namna ambavyo Chidi Benga amekuwa akitumia right hook.
Juu kwenye kuzikataa zile ngumi amekuwa mgumu kidogo, ndio maana imekuwa rahisi kwa Chidi Benga.
wasaidizi nje ya ulingo, nje ya ulingo.
Range akitupa ngumi nyingi zinakuwa landed kwenye target, kwa sababu Chokoraa ana move vizuri chini, lakini huku juu bado mobility ya sehemu yake ya juu haijawa nzuri sana, ndio maana imekuwa rahisi kwa Chidi Benga anapoingia kwenye range ya kupiga, akitupa punch inatua kwenye target kirahisi sana.
Raundi ya tatu hii sasa, tuangalie kuna nini ambacho kitatokea. Mabibi na mabwana kutokea hapa kwenye uwanja wa Maji Maji mjini Songea, na hii ni pambano la pili tu kati ya yale nane ambayo tutayashuhudia moja kwa moja, na kubwa zaidi saizi ni bondia Chokoraa dhidi ya Chidi Benga, huku jab zikiendelea kutumika vizuri sana kwa upande wa Chidi na anashindwa kupata nafasi zaidi Chokoraa ambaye anaonekana ni bondia ambaye anapenda kuingia zaidi, lakini hapo mpiga combination nzuri ambayo imefika Dula nini
Safi. Kacheza vizuri, kacheza vizuri. Unajua timu kaja kubadilika, kabadilika. Hataki biashara kupigana kama mara, yani hataki biashara kupigana kama mara kwanza. Sasa hivi naona anakwenda kushoto kulia na move. Na move.
Na kitu ambacho naona saizi
Upepo nao unaonekana kama unakaribia kukatika.
kwa Chidi Benga,
Kwa
Mabondia wote ambao
kwa nani, kwa Chokoraa,
Chokoraa.
wanacheza usiku huu
Naona
unaona kama upepo unaanza kukata hivi,
wanatoka kwenye
upepo unaweza kukata kidogo.
lakini kubwa zaidi nafikiri Chokoraa kaingia kwa ajili ya kuscore,
kubadilisha nguo. Mabondia wote.
Yeah.
kwamba ameshagundua mpinzani wake ana nguvu, kwa anaangalia lenge kwenye target ya Aidan.
Of course anajaribu kuscore, lakini moja kati ya mambo ambayo naona pia ni kama yana limit ni Naona taulo limerushwa.
Oh!
Hey! Sawa.
Oh! Oh!
Chokoraa ameshinda, taulo limerushwa.
Aliyerusha ni shabiki, aliyerusha ni shabiki nadhani.
Nini ambaye amerusha ili
Kawaida fight ikitoka kwenye kona yako biashara imeisha.
No, sio kwenye kona, ni shabiki, ni shabiki ndiye ambaye karusha kona, amini taulo.
kuna nini ambacho kimetokea? Maana huyu aliyerusha tena si ni
Yes, ni taulo ambayo imetokea kwa mashabiki na sio kwenye kona, either blue corner ama red corner ya hapa bondia na
nini? Huu ni uhuni ambao unataka kufanyika na ni nguo tu ambayo imerushwa.
ni nguo ndiyo ambayo imerushwa.
Sasa sijui shabiki alikuwa ameona inafanana na taulo jeupe jeupe, tukasema nani tena huyu? Ilikuwa nitoka kwenye kona ya blue, tena ilikuwa ni kona ya Chidi hiyo, si ndio?
Naam.
I say,
Unaona
Mashabiki bwana.
Chokoraa angeokota shavu saizi.
Maki alishainua mikono juu akaona kwamba jamaa amekubali, lakini Chidi akawa anashangaa, lakini kazi bado ipo kwenye raundi hapa ya tatu.
Tayari ilikuwa ishaisha.
Naona mabondia hao Khalid Chokoraa dhidi ya Chidi Benga wote wakiendelea kusomana, huku zikitengenezwa zile angles kupitia miguu yao, akienda kushoto kulia, jab ya Chokoraa anaitumia, lakini akiendelea kuweka gari yake ikiwa juu sana, akirudi nyuma, akiendelea kuangalia namna gani hasa ya kumvizia.
Safi. Unaona?
Lakini Chidi Benga yeye ana faida nzuri sana, mikono yake ukiangalia ni mirefu, kwa hiyo kila anaporusha inafika kwa urahisi zaidi.
Anawinda.
Aida,
naam, na hilo ni moja kati ya mambo ambayo ni kama yanampa shida. Unajua Chokoraa kweli hizi raundi mbili za sasa hivi ameamua kuscore zaidi, lakini kwa sababu hana reach nzuri sana, kwa hiyo imekuwa ngumu. Analazimika muda mwingi kutaka kuingia ndani. Sasa akiingia ndani anakutana na jab na close ya Chidi Benga ambayo imekuwa ikimstopisha.
Mwisho wa raundi ya tatu
raundi ya tatu ikiwa imekamilika.
Chidi Benga naye kwa mchezo wake kwa kuwinda hivyo na kumfuatilia kila anapokwenda Chokoraa anafuatilia hivi, watacheza hivyo hivyo tu hadi mwisho.
ya ulingo,
Lakini kama ataamua
Haya,
raundi ya mwisho,
kuforce yes.
raundi ya nne, raundi ya nne na ya mwisho.
raundi ya nne.
Haya, tuangalie burudani ambayo inakujia moja kwa moja, matangazo haya kupitia Azam Sports 1 HD, ukiendelea kuburudika na hii ni vitasa. Angalia pambano hilo, wanaume hao wawili wakiendelea kupambana sasa.
Suzana Mahenge, Suzana Mahenge, uje kwenye meza ya daktari.
Chokoraa akionekana tayari amekwisha mjua mbinu za mpinzani wake wa Chidi Benga, kashagundua kitu gani cha kufanya bila shaka.
Anajua akazidiwa nguvu.
Na ingawa changamoto kubwa ambayo ninaiona kwake ni kwamba Chidi Benga pia anaonekana kuwa mzuri kwenye kukata ring.
Unajua kule ana watu wazuri sana.
Yaani Chokoraa amekuwa asimami, yuko elusive, anatembea muda wote, lakini Chidi Benga amekuwa mzuri kwenye kupunguza ulingo, ndio maana imekuwa rahisi pia naye kuweza kumkamata.
Yes, Chokoraa ni mzuri sana akirusha na pia vile vile pengine footwork yake ni nzuri kwenye kuhama eneo na kurudi nyuma, lakini vile vile ukimwangalia Chidi Benga, kitu ambacho kinamnufaisha zaidi kama tulivyozungumza toka mwanzo.
Anaondoka.
Oh, Chokoraa ishajua kwamba Chidi Benga yeye anakuja tu na pia si mzuri kwenye guard, haweki guard yoyote kwa sababu anaamini kwamba anamshambulia muda wote, kwa anajaribu kutumia zile counter dula.
Ana nguvu. Yeye anajua kabisa Chokoraa kashazidiwa nguvu. Amezidiwa nguvu na jamaa, na jamaa kule ana nguvu. Ili Chokoraa akimkuta makonde mawili matatu kwa raundi hapa, kwa sababu raundi hii kidogo na kwa mwili ushajulikana kwamba physically yako iko wapi. Kwa hiyo hapa mimi naona Chokoraa akiwa karibu akumbatie, akiwa mbali aendelee kutembea, angalau raundi hii ishe na raundi nyingine ishe, tuangalie majaji wanasemaje.
Ushauri wa Dula huyo kwamba aangalie tu, hapa ni timing.
Kwa sababu hapo akisimama hapo anaondoka na maji.
Anaondoka na maji na hapa tuko maji maji, hatari hiyo.
Vizuri tu. Na hapa tuko maji maji.
Amejaribu kuwa mjanja kutembea sana, hasimami, lakini bado Chidi Benga naye footwork yake sio mbaya, anajitahidi kwenye kukata ring, ndio maana imekuwa rahisi pia kwa yeye kuweza kujaribu kumkamata.
Haya, angalia hapo referee Mkarafuu akiwaambia jamani, tumekuja kupigana hapa, watu majumbani huku wanaangalia na wengine ambao wako hapa majimaji. Aha. Chokoraa piga combination za haraka haraka na baada ya hapo akumbatia, na yote hiyo ni kwamba tayari anakuwa amescore kama anakuwa ameland kwenye target.
Amescore mbili, anaendelea, yes. Ni mjanja.
Pambano limekamilika la raundi zote nne kati ya Chokoraa lakini vile vile na Chidi Benga.
Mwisho wa round ya nne na mwisho wa pambano la
Bila shaka ushaanza kuishuhudia ile burudani ambayo tumekuwa tukizungumza, watu wamepigana kukumbatiana pia kwa kiasi chake, lakini kwa kiasi kikubwa watu umeona wakirushiana makonde, mabondia wakikumbatiana wakisawana.
Chidi Benga blue corner na Khalidi Chokoraa red corner. Pambano la raundi nne, super water, ikiwa na mwamuzi Habibu Mkarafu.
Ulikuwa ni mchezo mzuri sana na hakika pengine hii ni challenge mojawapo. Angalia hapo, nimekwambia huyo hapo Chokoraa alitupa na baada ya hapo akapiga combinations haraka haraka, akarudi nyuma, ni mzuri kwenye kukwepa, baada ya hapo anakumbatia. Na tuende tukasikie kwa Jacob Mbuya sasa.
Matokeo kutoka kwa majaji wote watatu ni jaji namba 1 red corner 37, blue corner 39. Jaji namba 2 red corner 38, blue corner 38. Jaji namba 3 ni red corner 39, blue corner 37. Hii ni Split draw. Mabibi na mabwana, tunaendelea kupata burudani za kutosha hapa katika uwanja wa Majimaji.
Haya, inaonekana mashabiki kuna kelele hapa za hawa wanakataa, hawa wanakubali.
Hizi ndio burudani za ngumi katika uwanja huu wa Majimaji. Mercy wa Kamele pamoja na Suzana Mahenge kujiandaa.
Hii split draw Aidan ambayo imetolewa, unaweza ukazungumza nini hasa?